Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Natamani uniambie sasa.
Hizi dawa zako kwa kweli hizi dawa ni yani, mimi nilikuwa ninaumwa sana, nilikuwa na matatizo ya tumbo. Tumbo lilikuwa limenisumbua sana muda mrefu, tumbo langu linajaa kama mtu mjamzito, mara nakuwa na upungufu, naambiwa damu yako mara ndogo, kila wakati naambiwa damu yako ni ndogo na kila wakati nachukua na ambulance, hali yangu inakuwa mbaya, ni matatizo tu ya tumbo, tumbo linajaa gesi kama mtu mjamzito, mpaka najihisi kama nina mimba, lakini nikajiuliza hii ni mimba gani? Nikiwa niko kwenye wakati wangu natumika kama kawaida, lakini tumbo limejaa, nashindwa hata kupumua. Basi nikapelekwa hospitali ya Margate, wakanipima, wakaniambia hatukuoni ugonjwa wowote. Nikahangaika wewe, nikahangaika, nikasema ngoja kwanza nikaulizia wataalamu wengine, wakasema hatukuoni ugonjwa wa aina yoyote. Nikaingia mahospitali, nimehangaika mahospitali yote hapo Marekani, naambiwa hapana, ugonjwa wako hauonekani. Sasa nikafanyaje? Nikakaa hapa nikapata Msomalia mwema akaniambiaje, kuna mama mmoja nasikia ana dawa zinatoka Tanzania ambaye anakaa Texas. Dada mmoja huyu ana dawa ambazo zinatoka Tanzania, ni nzuri, nasikia zinatibu. Nikasema hebu acha nijaribu. Nikamwomba namba nao, nikamwomba hiyo namba, akanipatia hiyo namba, nikampigia huyo dada, akanitumia dawa, akanitumia kopo moja la Miracle chai na pakiti mbili za Miracle uji. Basi nikampigia simu nikamwambia dada, nitakunywaje? Nikaangalia nikaona maandishi pale kwenye Miracle chai yameandikwa jinsi kutumia. Nikasema okay, acha tu mimi nitumie nijaribu. Ila hapo hali yangu ilikuwa ni mbaya kweli, mpaka nishamuaga mume wangu, nimekata na dokumenti zangu zote kwa kweli. Hapa Marekani nilikuwa nataka nitoke nielekee Tanzania. Kwa hali yangu ilikuwa sio nzuri, nimeaga mpaka familia watoto wangu, naambia mimi hali yangu sio nzuri. Mume wangu akaniambia inabidi uondoke kwa sababu hatuna jinsi tena. Mahospitali tumehangaika, tumbo halikuwa sawa. Nikabeba ujauzito wa miezi 2 mpaka mimba yangu yote ikatoka, nikabeba tena ikatoka robo na ndio nataka nielekee kwenye nusu. Nikaona lile tumbo kwanza, nilisiku ile ya kwanza nikaanza kutumia, nikaanza kukimbia chooni na, yani mkojo naenda tu chooni kila wakati. Na mimi vile hali yangu ilikuwa mbaya mbaya mbaya, nasema hapa ni kifo, tumbo siwezi kupumua. Nikawa ninakunywa tu ile dawa, kila nikinywa nakimbia chooni, tunakojoa mkojo, nakimbia chooni. Nimekaa siku mbili ya tatu, yani nikaona hali yangu inaendelea vizuri, yani hiyo hiyo siku ya pili yake nikaona naendelea vizuri. Ilipofika siku ya tatu nikajiona kabisa tumbo yangu linaingia ndani kabisa, yani nahisi sasa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nikasema hapana, hii ni dawa gani? Ni dawa ambayo imenisaidia kweli. Nikasema kweli matatizo, hii dawa inasaidia kweli. Nikatumia na uji kwa sababu afya yangu nilikuwa naona kama inazorota sasa. Yule madam akaniambia na huu uji ni mzuri, nikasema hapana, acha tu nitumie na huu uji, Miracle uji. Nikawa kwa sababu vile nilivyokimbia chooni kukojoa kojoa ule mkojo na huku napika na ule uji nikanywa, yani afya yangu ikaanza kuimarika hapo hapo, na tumbo langu limerudi kabisa kabisa, na yale maumivu nimeyakosa. Na nilikuwa nikifika kwenye pilio zangu naumwa, tumbo linauma kama mtu anatoa ujauzito yani.
Oh, pole.
Yaani tumbo langu linauma kama mtu kusema huyu anatoa mimba sasa, na mimi nachukuliwa na gari hapa nakimbizwa hospitalini na wananiwekea maji ili nipate kidogo, kama nitapoa kidogo. Tumbo nilikuwa nahangaika nahangaika nahangaika. Nilivyoanza, nimeanza mwezi huu, yani mwezi huu mmoja nilivyoanza.
Yaani nikajiona kabisa tumbo yangu liko sawa, na mwezi mwingine ulipofuata nilipoingia kwenye hedhi zangu, yaani sikuona kitu chochote. Yaani hata mume wangu akanishangaa, hivi wewe unasema nini? Hivi ni wewe kweli umetulia unasema tumbo yangu linauma, lakini umetulia kabisa, yani hujali. Nikasema yani hayo ni maajabu ya Mungu.
Kwa hiyo haukuja tena nani Tanzania?
Yaani safari Eh?
Haukuja Tanzania tena?
Sikuja Tanzania, safari nimeivunja hivyo, nasema nitaenda kuwasalimia kwa muda mwingine, naendelea na kazi zangu. Safari ya kuja Tanzania yani nimeihairisha kabisa, yani mpaka nikawapigia simu nikawaambia nisaidieni dokumenti za mali jesa, hali yangu sio nzuri, na kweli wakanisikiliza mimi, nikatumia dokumenti zangu nipo nazo. Safari yani nimeihairisha kwa siku, kwa wiki hiyo moja tumbo limekuwa sawa, na mwezi ulivyofuata nikaona nani zangu zinakuja, homoni zangu yani zangu za mwezi zinakuja yani vizuri kabisa, sioni chochote.
Na homoni zako zilikuwa zimevurugika.
Nikasema hapana.
Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi, lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula, lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu, kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima, unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa anakunywa dawa halafu hapati hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unayenitizama unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.